Mzee ulichagua bwana. Eh? So unamuona mama? Alafu nuru, ujue mtu aliyeokoka ana nuru. Si unaiona nuru? Anang'aa. Halo? Haya sasa. Mpe mama atusalimie. Lakini mama jana wakati anaongea naye ofisini akasema ujue mtumishi bado namuogopa huyu mzee. Asije siete. Akasema bado na mashaka na wewe. Akasema bado namuogopa asije akawa bado anafanya yale mambo. Bwana asifiwe sana. Haya sasa mama tukusikilize. Mzee unaweza ukasogea huko. Afu mzee mke wako siku nyingine usimweke kushoto. Sawa?
Bwana Yesu asifiwe.
Mweke sehemu. Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Wapendwa, ninamshukuru Mungu sana. Ndoa yangu iliteseka miaka 3, lakini bado nilimwangalia Mungu peke yake. Naongea na wanawake.
Ni kweli huyu mzee kwanza tuhakikishie alikuwa kweli mganga au anatupiga kamba
Huyu mzee kweli alikuwa mganga.
wa kienyeji?
Wakati huo miaka hiyo 3, wa kwanza alianza kidogo kidogo, baadaye wa pili akaendelea tu, akawa na mtu mmoja. Mwaka wa 3 alizidi kuwa mganga, akaenda kuwa na Wasukuma.
Aha.
Mwisho wa siku alitamani aniingize na mimi kule. Siku hiyo kwa kweli nilikataa, nikasema ya kwamba mimi nimefika njia panda. Na hata jana mtumishi wa Mungu aliposema ya kwamba wale waliochanjwa chale naomba watoke mbele, kweli niliwahi kutoka mimi. Aliwahi kunipeleka kwa mganga ya kwamba alikuwa ananiagua kifua kilikuwa kinauma. Kumbe kifua kile sijui kama walinitengenezea tu, nikachanjwa chale. Mwili wangu mzima huku mpaka mikononi mpaka miguuni. Mpaka leo hii chale zile zipo, huaga nasugua saa zingine hata na jiwe zitoke, lakini bado zimeng'ang'ania hazitoki. Nikajua ya kwamba Mungu atazitoa tu yeye mwenyewe. Basi akaendelea kuwa mganga kweli kweli, ni mganga kweli. Alikuja kuchimbia vitu pale nyumbani, kwa sababu yeye ni ndo mwenye nyumba. Alichimbia tu, akawa sina hata jinsi ya kusema ya kwamba kwa nini unachimbia vitu hivi, mimi nimeokoka. Hapana. Lakini nilimuomba Mungu, nikazidi kumuomba Mungu, nikasema Mungu nisaidie huyu mtu, mimi siwezi kumrudisha huku. Wewe ndiye uliyemuumba, ninajua ya kwamba wewe ndiye utaweza kumrudisha, lakini kwa akili zangu mimi nimeshindwa. Basi tuliandika karatasi ya kwamba mtumishi wa Mungu kasema kila mwenye tatizo aandike karatasi atoe na sadaka. Tukaandika na mtoto wangu wa mwisho ambaye anaitwa Happiness. Tukaandika karatasi zile tukazitumbukiza mle na sadaka
Mtumishi wa Mungu alisemaje? Alisema andike alafu na sadaka.
karatasi, alafu na sadaka tutoe mle.
Mnasikia ni watu wa Mungu? Tunaombeaga kila siku mwisho wa mwezi tufanye hivyo. Wewe unaona sijui nini?
Amina.
Mungu waga anajibu kupitia hivyo.
Basi tukaandika karatasi, nikamgaia mwanangu na sadaka tukaweka. Kumbe tukaandika nani hitaji moja. Mimi nikaandika pia kwamba Mungu naomba mtoe mume wangu kwenye roho ya uganga. Basi tukaendelea kuomba. Kweli ilipofika mwezi wa 6 tarehe 29 alitupigia simu asubuhi saa 11. Alipopiga simu ya kwamba akasema umeonyeshwa kitu gani? Nikasema hapana, sijaonyeshwa kitu. Alijua ya kwamba kabisa ninaomba Mungu ananionyesha vitu. Na kweli alikuwa ananionyesha vitu vingine, nilikuwa simwambii kwa sababu alikuwa bado nje. Nikamwambia sijaonyeshwa kitu chochote leo. Basi akasema jiandaeni, nataka nije tuende kanisani. Kwanza tulishangaa na mwanangu. Baadaye nikamwamsha mtoto wangu, tukajiandaa, tukapika chai. Alipokuwa yupo kule Misri, akifika pale nyumbani, yani anatisha, sio yeye tena.
Alikuwa na sura mbaya.
Yani ana sura mbaya, ni ya kiuchawi kabisa. Nilikuwa namuogopa kweli, yani kwa sababu ni mume wangu tu, nikasema basi tuvumilie tu hivyo hivyo, tutafanyaje? Lakini baadaye akafika pale, akaja na vitafunwa. Aliyeshaacha kabisa hata kuleta pesa ya matumizi. Mimi nahangaika na yule mtoto, ndo alikuwa sekondari, hata kufika shuleni hakufika mpaka mtoto alimaliza shule. Baadaye akaleta na vitafunwa, tukanywa na chai siku hiyo, tukaondoka kanisani. Kweli tukaenda kanisani tukasali siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano akaenda kubeba ile mizigo yake. Mnajua wapendwa, ni mfuko mkubwa, ni kiroba cha debe 7 amejaza.
Kweli niliwashauri watumishi wa Mungu wangeitoa hata kwenye
Mtandao walau.
mtandao. Tukaenda akauleta mwenyewe, akasema ninaenda kubeba mama, naleta. Akaleta pale, tukaanza kuiteketeza. Vitu haviungui, vingine haviungui. Lakini kwa kweli tulifanya juu chini huko, tunaomba, tukakemea, viliungua vyote. Ninamshukuru Mungu, leo nina mume wangu huyo hapa, ninampenda sana.
Wow. Weka makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Aha.
Ninachowaambia wanawake wenzangu, yani usije ukaongea kwa mwanadamu. Mwanadamu hana msaada wa aina yoyote. Zaidi sana mwambie Mungu. Ukiwa na shida mwambie Mungu peke yake ndiye anayeweza yote. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Aha. Kwa hiyo mama unayo furaha.
Nina furaha kubwa sana.
Mzee, ulisema mtoto wako siku atakuja kwa wapi au leo hajaja?
Kwa kweli yule ninaona kidogo amechelewa, kachelewa yeye.
Ameshindwa.
Lakini watakuja, wanakuja wote tu watakuja, kwa sababu wote wazazi sasa tumekuwa huku, hakika tuna uhakika kwa sababu tunapigiana simu, wanatamani kwa kweli waone baba na mama.
Okay. Sawa. Sawa.
Na wakati mwingine watu wengine wahuaga wanafikiri shuhuda kama hizi, watu wengine wana act, lakini kwa kweli ya kwangu mimi siyo act. Sasa mmeona kabisa mtu ambaye aliomba mpaka mimi nikaokoka. Wakati mwingine wanasema labda Pastor Philipo ana act. Hapana, hii si act, ni live.
Ni live.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen. Basi Mungu abariki. Karibu mama. Umesema unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Mama Adamu, Mama Kalebu.
Au jina lako?
Jina langu naitwa Janet Mterevu.
Janet Mtele.
Amina.
Basi Mungu abariki sana.
Amen.
Tumefurahi kuwaona. Tumpe Yesu makofi na vigelegele tena. Haleluya.